Kad kana lakum dalala, kwa hakika mnayo nyinyi dalili inayoonyesha kwamba mtashindwa. Wa ibra, na mazingatio, fi Quraish fi firqataini, mazingatio hayo na dalili hiyo ipo kwenye yale makundi mawili, iltakata, ambayo yalikutana, lilkitali, kwa ajili ya kupambana, yauma Badri, siku ya Badri. Ihdahuma, mojawapo ilikuwa firqatun mu'mina, ni kundi la waumini, wa hiya Rasulullah, ambaye alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabuhu, na masahaba zake. Tukatil fi sabilillah, kundi hili lilikuwa linapigania dini ya Allah, litakuna kalimatullahi, ili liwe neno la Allah, hiya al-ulya, ndio liwe liko juu, wa kalimatu alladhina kafaru, na neno la waliokufuru, sufla, liwe chini. Wal ukhra, na kundi jingine, firqatun kafira, lilikuwa ni kundi la makafiri, wa hum kufaru Makkata, na hawa walikuwa ni makafiri wa Maka, alladhina kharaju, ambao walitoka, fakharan, kwa fahari, wa riaan, na kwa ria kabisa, wa asabia, na kwa ajili ya kutetea ukabila wao. Yarahumul mu'minuna, wakijiona wao waumini, dhiifaihim, wakijiona kwamba waumini wao ni mara mbili ya wale. Hakikatu ra'yi al-ain, hiyo ni kwa mujibu wa uhakika wa uono wa macho yao. Fanasara Allahu, kwa hiyo Allah akawanusuru auliyaahu, mawalii wake, yani vipenzi wake. Wallahu, na Allah siku zote yuayidu binasrihi, hutia nguvu kwa msaada wake, man yashau, kwa yule anayemtaka anampa nguvu. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ibratan wa idha, ni mazingatio na ni mawaidha, li ashabi albasairi, kwa watu wenye uoni, liyalamu, kwamba wataona na watajua, anna nasra, kwamba ushindi, nusra li ahli limani, uko kwa wenye imani, wa in qalla adaduhum, hata kama watakuwa na idadi ndogo. Wa anna alhazima, na kwamba kukimbia vitani, li ahli albatili, wenyewe ni watu wenye batili tu ndio wanaokimbia wao, tena watakimbia, wa in kathura adaduhum, hata kama watakuwa na idadi kubwa ya watu wao. Zuyina linnasi, wamepambiwa watu. Nani mpambaji? Sheitani. Sawa eh? Zuyina linnasi, wamepambiwa watu na shetani. Kawapambia nini? Hubu shahawati, wamepambiwa kupenda mambo ya starehe, shahwa. Hii watu wamepambiwa sana kupenda mambo hayo, haijalishi shehe si maamuma, wamepambiwa watu na aliyepamba ni shetani, kuwapambia hubu shahawati, kupenda mambo ya mastarehe, minan nisai, kutokana na kina mama hao. Nani hapendi? Si mna maustazi watupu humu? Sema mimi hata sipendi bwana we, hayupo. Na akisema hapendi ana matatizo huyo, itakuwa hayuko sawa kidogo. Minan nisai, kutokana na wanawake, walbanina, kupenda watoto, walkanatiri, na kukusanya mali almukantara, zilizokuwa zimekusanywa, au walkanatiri, na marundo ya mali almunqantara, zilizokusanywa, minadhahabi, kutokana na dhahabu, walfidha, penda sana dhahabu, fedha, walkhaili, na wanapenda na wanyama kama vile farasi, almusawama, wale waliotiwa alama, wamepambwa, akitembea mtu anajisikia. Wal an'ami, na wanapenda wanyama wengine kina ngamia, ng'ombe, nini, ndio wanaitwa an'ami. Wal harthi, na wanapenda sana mazao, vilimo. Lakini dhalika mataul hayati dunia, hayo yote ni starehe za maisha ya dunia tu. Wallahu indahu husnul maabi, na Allah kwake ndiyo kuna marejeo mazuri zaidi. Hapa ni hivi, anasema zuyina linnasi, wamepambiwa watu, hubu shahawati, kupenda matamanio, starehe, minan nisai, starehe za kina mama, kustarehe na kina mama, walbanina, kuwa na watoto. Unapenda binadamu awe na mwanamke, awe kama ni mke, awe na watoto.
Walkanatiri almukantara, na awe na marundo ya mali yaliyokusanywa, kwamba naam, akaunti yake ana akaunti bilioni kadhaa, hapo ndio anapenda. Minadhahabi, awe na dhahabu, walfedha, na fedha. Tuko pamoja? Walkhaili, na anapenda awe na farasi kwa maana ya usafiri. Kwa leo maana yake anasema na anapenda awe na gari. Akishakuwa yeye ana starehe za nini? Wanawake, watoto, ana mali, hapo kinachotakiwa sasa anapenda awe na nini? Awe na khaili, maana awe na usafiri. Tena si usafiri tu, almusawama, usafiri ambao umepambwa kabisa, sio keri. Napenda awe na gari, watu wote wakitoka hapo, hataki mkuta trafiki njiani, basi anaogopa kulisimamisha na kulikagua, anajiuliza, lakini si rahisi huyu, pengine anatutesti huku, kuja tukamsimamisha hapa, alafu ikaja kumbe mheshimiwa Mwinyi anajaribu kuangalia, kuchunguza jeshi lake lafanya kazi vizuri walifanyi, anakuja kufungua kioo anakuta ndo yeye. Wanaogopa kulisimamisha. Ndivyo watu wanavyopenda uwe na usafiri uliokuwa, yani uliokuwa mzuri sana. Tuko pamoja? Wala anami. Halafu sasa ukishakuwa una wanawake, una watoto, mali unayo almukantara, una dhahabu, una fedha, tupo eh? Halafu usafiri tayari, kinachofata wal anami wal harth, uwe na mambo ya kilimo. Sasa hichi ni kilimo eh? Kwamba mapasa unayo, lakini sasa na mambo ya kilimo, una mifugo, una ngamia. Anami ni hao kina ngamia wa miguu minne ndio anami eh? Ngamia, ng'ombe, nani, mbuzi, kondoo. Tuko pamoja eh? Kwa ufupi, halafu una na kilimo chako, una mifugo ya wanyama, tuko pamoja eh? Wal harthi, na pia una na mashamba. Basi kuna siku mwenyewe watoka na usafiri wako, unabeba mke wako, unabeba watoto, mnakwenda shamba. Kule shamba una mashamba yako, una mifugo. Hichi ndicho watu walichopambiwa na shetani. Dhalika mataul hayati dunia, lakini hayo yote ni starehe chache za maisha ya dunia. Si maana yake kwa maana ni haramu, tufahamiane. Si haramu vitu hivi ikiwa utakuwa umevimiliki kwa njia ya halali. Tupo eh? Wanawake kusanya kwa njia ya halali, mwisho wako ni wanne. Si dhambi. Si dhambi kuwa na watoto na kupenda watoto, si dhambi, ila kupenda kwako na watoto hao uwapate kwa njia ya halali, na mapenzi ya kuwapenda yasipitilize zaidi kuliko dini. Lakini pia si dhambi kupenda mali, kuchuma mamali, ukawa na alkanatiri almukantara, ukawa na marundo ambayo wewe umeyakusanya na kila siku yanaongezeka, si dhambi madhal umeyapata kwa njia ya halali, si dhambi. Minadhahabi walfidda, iwe dhahabu iwe fedha, kumiliki hizo sio dhambi. Walkhaili, si dhambi kuwa na khaili, farasi, kwa maana usafiri, kuwa na usafiri wa asubuhi, wa mchana na wa usiku, si ndio? Asubuhi nachukua gari hii, mchana natoka na hii, sijui madhali umepata kwa njia ya halali, si dhambi. Hata kama utakuwa na gari Zanzibar nzima za jaza kwako wewe, madhal umezipata, si dhambi. Ila Allah anatuonyesha kwamba hivi ndivyo Ibilisi anavyowapambia, kwa maana yeye anatupambia kuyapenda haya zaidi kuliko vile ambavyo yatakiwa kupenda. Kwa hiyo tayari watu wafika kumkufuru Allah kwa sababu ya hapa. Anapenda wanawake, tumesema si dhambi, lakini Ibilisi anampambia kupenda wanawake kwa njia zisizofaa. Yaani mtu pengine ana mke wake wa halali, atakwenda kutafuta wengine ambao si wa halali yake. Hii ndiyo anavyopamba Ibilisi. Sijui kwenye kupenda watoto, yeye atapenda watoto kuwapata kwa njia zisizokuwa za halali, atakwenda tu kutupa tupa watoto huko, halafu mwenyewe anajisifu mtoto wangu yule, yule wa kwangu, yule wa kwangu, lakini si kwa njia za halali. Ibilisi anapamba hivyo.
Na kuwapenda kupitiliza mpaka kumwasi Allah kwa sababu ya watoto. Lakini vile vile katika kupenda mali pia Ibilisi anawapambia kupenda zaidi mpaka mtu anakuwa hazingatii kwenye kutafuta ile mali katika kantara yake kuichuma, hazingatii achuma kwa njia ndizo au sizo. Ye anachozingatia zitaingia haziingii, basi tupo eh? Wala si dhambi kukusanya usafiri, si dhambi kuwa na mifugo, si dhambi kuwa na mashamba, ila sasa upate kwa njia za halali na hayo mashamba kwa njia za halali, usifike kumuasi Allah kupitia hayo. Sasa Ibilisi yeye anatupata kwa kutupambia zaidi, tunakuwa tunamuasi Allah kwenye mambo hayo. Dhalika mataul hayati dunia, hizo zote ni starehe za maisha ya dunia tu chache ambazo zinaondoka. Wallahu indahu, lakini Allah kwake husnul maabi, kuna marejeo mazuri sana. Yani kama wewe utachuma hizi vizuri kwa kuzingatia vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi utarudi kwa Allah ukiwa umerudi salama kabisa. Kinyume na hivyo utarudi vibaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema yukhbiru Allahu ta'ala, anatueleza Allah mtukufu annahu, ya kwamba hasana linnasi, imepambwa kwa watu, ibtilaa lahum, kwa ajili ya kujaribiwa wao, hubu shahawati dunyawiya, kupenda starehe za kidunia, mithlu nisa, mfano kupenda wanawake, walbanina, watoto, wal amwali alkathira, mali nyingi tu, almujtami'atu, zinazokusanywa, min adh-dhahabi walfidda, katika dhahabu na fedha, walkhaili, na farasi, kwa maana ya usafiri kwa kipindi hicho, almuallama, farasi waliotiwa alama, alhisani, alama nzuri. Wenzetu walikuwa anapopanda farasi wake, madhali yeye ni tajiri, anampamba, anapambwa, ukimuona wajua kwamba huyu sawa sawa. Si mnakumbuka nani yule tajiri yule, si kama yuko hai, mimi sina uhakika. Jostuma, samahani kama kuna jamaa yake, simtaji kwa vibaya. Shafariki eh? Mnakumbuka gari yake ilikuwa inafanana na yote Unguja? Haifanani bwana. Tupo eh? Ilikuwa almusawama, imewekwa alama popote akitembea basi unajua jamaa yule. Basi ndivyo walivyokuwa wakifanya hivyo makafiri huko nyumbani. Mwenyewe pesa tayari anayo, ana mashamba, basi farasi wake ambao ni usafiri anatofautiana na farasi wa mwingine, anapambwa, ndio musawama. Sawa jamaa. Jamaa ilikuwa siku nyingine anakivua bodi kinakuwa nini, siku nyingine akipachika bodi. Mashaallah. Haya. Kwa nasema ibtilaa lahu hubbu shahawati dunyawiya, kupenda mastarehe za kidunia, mithlu nisai wal banina, mfano wa wanawake na watoto, wal amwali alkathira, na mali nyingi tu, almujtami'atu min aldhahab wal fidda, zinazokusanywa katika dhahabu na fedha, wal khayli, na farasi, almuallama, waliokuwa wametiwa alama, alhisani, wametiwa alama nzuri tu, wal an'ami, na wanyama hoa, min alibili, kutokana na ngamia, wal bakari, ndio anami hao na ng'ombe, wal ghanami, na mbuzi na kondoo, wa ziraat al-ardhi, na kilimo cha ardhini. Dhalika mata'u hayati dunya, hizo ni starehe tu za maisha ya dunia. Yutamattau bihi, hustarehe kwa kupitia starehe hizo, fitratan, kwa muda tu mfupi, thumma yazulu, kisha zinaondoka. Kwa hiyo fala yambaghi lilmu'min, haitakikani kwa muumini an yataallaka bihi, kujifungamanisha na mapambo hayo. Wallahu indahu wahdahu, na Allah kwake pekee husnul marja, ndiyo kuna marejeo mema. Wa huwa aljanna, ambayo ni pepo, allati, pepo ambayo ardhuha samawati wal ardhi, upana wake ni mbingu na ardhi, mapana tu ya pepo, washa kutembea wewe. Walamma kanat shahawatu dunya, na kwa vile yamekuwa maisha au shahawati dunia, starehe za kidunia, munqati'a, kwa kuwa zinakatika, Nabaha Allahu, basi ametanabahisha Allah ila ma huwa khairun, kwenye kile kilichokuwa bora, min dhalika, kuliko hicho. Faqala, akasema, yukhbiru Allahu ta'ala, anatueleza anatupa habari Allah mtukufu, annahu, ya kwamba hasana linnasi, amepambiwa mtu au watu, ibtilaan lahum, kwa kujaribiwa. Wamepambiwa hubu shahawati dunyawiya, kupenda matamanio au starehe za kidunia. Mithlu nisai, mfano wa watu ni kupenda wanawake, walbanina, kupenda watoto, wal amwali alkathira, kupenda mali nyingi, kila mmoja ataka awe na mamali tele tu, almujtami'atu, ambayo yamekusanyika, min adh-dhahab wal fidda, katika dhahabu na fedha, wal khayli almuallama, na farasi waliotiwa alama, alhisani, alama nzuri tu, wal an'ami, na wanyama hoa, min alibili wal baqari, kutokana na ngamia na ng'ombe, wal ghanami, na kondoo au mbuzi, wa ziraat al-ardhi, na kilimo cha ardhini. Dhalika matau lhayati dunya, hiyo ni starehe za maisha ya dunia chache tu. Yutamattau bihi, hustarehe watu kupitia starehe hizo, lakini fitratan, kwa muda mdogo, thumma yazulu, kisha huondoka hizo. Kwa maana hiyo, kwa kuwa zinaondoka, fala yambaghi lilmu'mini, haitakikani kwa muumini an yataallaka bihi, yani kujitundika kwenye mambo haya, yani ikawa ndio umejitia kitanzi, we na mali, we na mali, we na wanawake, yani ikawa usijitundike kwenye mambo haya, kaa nao kawaida tu. Wallahu indahu, na Allah kwake yeye wahdahu pekee, husnul marja, ndio kuna marejeo mema. Wa huwa aljanna, ambao ni pepo, allati ardhuha, pepo ambayo mapana yake ni samawati wal ardhi, ina upana wa mbingu na ardhi. Walamma kanat shahawatu dunya, na kwa vile matamanio na starehe za dunia munqati'a, zinamalizika zinaondoka. Nabaha Allahu, ndiyo maana Allah ametanabahisha ila ma huwa khairu min dhalika, kututanabahisha lililokuwa bora zaidi kuliko haya. Tayari jamani, kuna mwingine akifa tu mke wake au pengine kamkataa kwa sababu kapenda sana, enda jiua, aandika barua, manake mama fulani kaniacha. Hii hakuna wengine, kwani wapo wazuri kuliko mama fulani, lakini kwa sababu ndiyo kapenda zaidi, huo ni mtihani. Na ndio maana Mtume sallama ametufundisha kupenda, pia ametufundisha kuchukia. Kuna hadithi Mtume anasema, ahbib habibaka hauna ma, mpende unayempenda kwa kiasi maalum, usipitilize, kwa sababu asa an yakuna baghidhaka yawman ma, yawezekana kuna siku yeye akakuchukia akakukataa, sikutaki tena, wewe wasikitika, manake ndio hivyo ndio unaniacha, lakini mie unalotaka nitakujengea nyumba, sikutaki, nitakununulia na gari, sijui nitafanya hivi, bwana, sikutaki tena. Ukitoka hapo enda jiua, si ndio? Lakini pia akasema wa abghidh baghidhaka hauna ma, pia mchukie utakayemchukia kwa kiasi, usichukie mpaka mwenyewe akajua kwamba ujamani chukia, eka akiba. Anasema asa an yakuna habibaka yauman ma, kwa sababu wewe unayemchukia kuna siku wewe utakuja taka kumpenda siku moja wapo, halafu utakuwa njia ya kwenda kumpenda huna. Inasitokezea siku unaingia kwenye mtihani fulani, halafu unakuta ule mtihani umesaidiwa, ukija ukitizama nani kanisaidia, wamkuta yule umchukiaye. Sasa vipi hapa? Ndio unakufa kihoro, eh? Unakufa kihoro. Au sasa unaambiwa unakukuta mtihani, ule mtihani unatafuta kwenda kuutatua, watafuta wasaidizi, unakuwa na bwana, jambo hili bwana fulani nenda. Yaani ukimuona fulani hili bwana ndio limeisha, na huyo fulani wewe ndio ushamchukia mpaka ye mwenyewe ajua waanzia wapi.